Kwa kweli nichukue nafasi hii kushukuru chama cha Chaneta kwa kuratibu na kupanga mashindano hayo kufanyika ndani ya mkoa wa Tanga. Tunawashukuru sana. Lakini kwa dhati kabisa tunamshukuru Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na janga la ugonjwa wa COVID-19 ameruhusu tuendelee kufanya mazoezi na kufanya michezo. Tunafahamu ugonjwa huu, wengi tunafahamu unahitaji afya iliyoimarika. Kwa hiyo kwa kufanya michezo, kwa kufanya mazoezi, tunaamini kabisa tutakuwa na afya imara, na hicho kitasababisha kuwa na uwezo wa kupambana na ugonjwa huu. Kwa kweli tunamshukuru sana kuruhusu mazoezi na michezo. Kwa ujumla tunampongeza kwa kazi kubwa aliyoifanya katika miongozo mbalimbali aliyoitoa, lakini pia swala zima kama nilivyosema la kuruhusu michezo kuendelea. Lakini sasa hii ni fursa kwa wakazi wa Tanga, pamoja na michezo hii kuwepo hapa mkoani Tanga, wao watumie fursa hii waweze kuleta biashara mbalimbali, lakini pia tunajua mchezo ni burudani, wakija hapa wataburudika. Lakini kwa dhati pia niwashukuru na kuwapongeza chama cha Chaneta kwa sasa hivi kushirikisha nao wanaume. Tumekuwa tukizoea netball inachezwa na wanawake. Kwa kweli nimefurahishwa sana kukuta wanaume nao watashiriki katika mchezo huu. Maana sasa tumegeuka, mwanzoni tulikuwa tunaambiwa wanawake tunaenda kucheza mpira wa miguu, lakini sasa wanaume nao wanacheza mpira wa mikono. Hili tunalishukuru sana, lakini tunaomba pia katika mashule yetu tuendelee pia kuhamasisha vijana wetu wa kiume pia wacheze mpira huu wa mikono. Lengo kuu ni kuimarisha afya, lakini wote tunatambua michezo ni ajira. Marefa wahakikishe wanatenda haki kwa kufuata kanuni, taratibu na sheria, ili yule atakayetoka mshindi basi atoke kidedea na akiwa anajua kabisa ni haki yake.
Mashindano yetu ya ligi daraja la kwanza yameanza leo rasmi kwa kufunguliwa na mkuu wa wilaya ya Muheza. Timu mpaka sasa hivi ni timu 14 ambazo zitashiriki mashindano haya. Ni JKT Mbweni kutoka Dar es Salaam, Jiji Arusha, Jeshi Stars, Mgulani JKT, Mabibo Queens, Nyika Queens, Polisi Kigoma, Polisi Tanga, Uhamiaji Tanzania. Pamoja kutakuwa na timu mbili za wanaume ambao ni kutoka Dar es Salaam. Hizo timu itakuwa moja ni Smart Boys na nyingine Hapa Kazi Tu. Jiji Tanga Boys bado hatujawapata mpaka sasa hivi, japo walikuwa wamekubali kwamba wangeshiriki.
Niwaombe Wanatanga kwanza wajitokeze kwa wingi katika mashindano haya makubwa ya kitaifa, lakini vile vile niwaombe sana waonyeshe ukarimu wao kuwakarimu wachezaji hawa ambao sisi kwetu ni faraja kubwa. Kwanza ni ongezeko la mapato katika swala zima la halmashauri zetu, tukiamini wageni hao wote watafikizia hoteli. Kwa hiyo swala la service levy lipo na tunaamini kabisa wakina mama lishe walioko mitaani, wafanyabiashara katika baadhi ya maeneo, kipato kitaongezeka kwa ujio wao hawa. Kwa hiyo sisi kwetu ni faraja, na tunasema siku zote watu wa Tanga kwamba mgeni njoo mwenyeji apone. Asanteni sana.
Mashindano ndio yameanza leo, lakini nashukuru timu yangu leo imeniondoa aibu, kwa sababu wenzetu ni timu za majeshi, kazi yao ni hiyo hiyo tu ya kucheza, lakini sisi tumeanza mazoezi tukajipa moyo tukafanya vizuri. Safari hii nasema tumefanya vizuri kwa sababu ilikuwa wanatufunga 100-20, lakini safari hii naona kama tumeenda kidogo afadhali. Kwa mchezo ujao tunajiandaa kuwashinda pia hao wanaokuja, japokuwa pia ni timu ya majeshi.
Wachezaji wangu wamecheza vizuri. Game ni kuna kushinda na kushinda, yani tumewafunga kwa sababu ya tumewazidi game, lakini kwa uchezaji wamecheza vizuri, tofauti ya mwaka jana mwaka huu, kwamba nimeona Tanga Jiji improvement ipo kubwa sana. Mimi naahidi kwamba ni ushindi, tunaahidi kwamba ushindi, kwamba tutafanya vizuri.
Hongereni sana JKT Mbweni kwa ushindi, lakini hongereni pia Tanga kwa kuthubutu kutangulia sio kufika.
Watuombee tu kwamba kama tulipoanza, tunaahidi kwamba tutaitetea kombe letu.
Kesho pia mnakutana na wajeshi.
Ninachodhani michezo hii ina umuhimu gani kwa jamii, sababu hii michezo ni ajira. Asilimia kubwa ya vijana wengi wanaonekana hapa, wengi tumepata ajira kupitia michezo. Kwa pia naishauri jamii, wakina mama, wakina baba, kwa sababu saizi netball inachezwa hadi na wanaume. Tunawakaribisha pia katika mchezo huu wa netball, kwa sababu sio furaha peke yake, lakini pia kuna ajira ndani yake.
Kitu ambacho napenda kushauri kwa boys wote, kama mimi nilikuwa ni mchezaji wa football na bado ni mchezaji wa football.
Nacheza volleyball pia, lakini naweza kucheza na netball pia. Kwa hivyo ni fursa, michezo ni fursa, michezo ni ajira. Zanzibar kwa wenzetu kule wameendelea kiasi kwamba mpaka kuna matimu ya jeshi, JKU, lakini kwa upande wetu sisi huku bado. Hivyo nilikuwa napenda kwa wanaume wote ambao wanacheza basket, wanaocheza football na michezo mingine yoyote wangekaribia pia kwenye mchezo kama huu wa netball.